Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na tunakushukuru kwa dhati wewe uliye subscribe YouTube channel yetu na ambaye bado huja subscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Moja ya habari kubwa mitandaoni Tanzania kwa wiki hii ni habari ya msanii BARAKA DAPRINCE kuhusu bifu yake na ALIKIBA. BARAKA DAPRINCE ametrend kwelikweli wiki hii Tanzania. Page zote zinamposti BARAKA DAPRINCE juu ya maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiyachapisha mitandaoni, lakini pia jambo alilofanya la kususia interview ya Mjini FM baada ya jina ALIKIBA kutajwa na kuombwa kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na hali yake na ALIKIBA, lakini baadaye akaja akafanya interview na Wasafi na kudai kwamba chanzo cha bifu yake na ALIKIBA ni kwenda kucomment kwenye page ya DIAMOND PLATNUMZ, na jambo lingine lilofuata ni kuandika kupitia Instagram page yake kwamba atakuja kuzungumza ukweli wote siku ya tarehe 29, kuweka mambo hadharani bayana kwamba kipi kilitokea kati yake na ALIKIBA na yote ambayo alikuwa ameyaficha basi ataweza kuyamwaga hadharani. Lakini baadaye hakufanya hicho kitendo alichosema kwamba atakifanya cha kwenda live na kuzungumza ukweli wa mambo, na kilichofuata ni jana tarehe 30 kuja na jambo jipya tena mitandaoni kwa madai ya kuita party ya ALIKIBA kwamba ni party ya mganga wa kienyeji. Alisema kwamba nilikuwa nina mapumziko mafupi na sasa nimerudi, nimesikia hapa mjini jana palikuwepo na party ya moja ya waganga wa kienyeji, kitu ambacho pia kilienda viral kwa watu wakidai kwamba hilo dongo alikuwa amelitupa kwa ALIKIBA. Sasa comment kwenye posti mbalimbali ambazo anazichapisha BARAKA DAPRINCE na hata kwenye pages mbalimbali ambazo watu wanamposti BARAKA DAPRINCE juu ya hichi ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki wanatamani kusikia ALIKIBA akimjibu BARAKA DAPRINCE, huku wengine wakidai kwamba ALIKIBA hawezi kumjibu BARAKA DAPRINCE hata mara moja. Baadhi ya mashabiki wanasema ALIKIBA katika nchi hii ana uwezo wa kumjibu msanii mmoja pekee ambaye ni DIAMOND PLATNUMZ, ambaye ndio level zake, lakini hawa kina BARAKA DAPRINCE na wasanii wengine, ALIKIBA hawezi kunyanyua mdomo wake wala kuchukua simu yake kwa mikono yake akiandika maneno akijibizana naye mitandaoni. Ukweli ni kwamba BARAKA DAPRINCE na ALIKIBA wana tofauti tokea mwaka 2016, lakini katika miaka yote hiyo ALIKIBA hajawahi kusikika akizungumzia kwa undani sana swala la yeye na BARAKA DAPRINCE. Lakini nakukumbushe kwamba ALIKIBA amewahi kumjibu BARAKA DAPRINCE juu ya hizi stories za BARAKA DAPRINCE kusema mitandaoni kwamba anamchukia, hampendi, hamfagilii na wala haitotokea siku tena yeye akawa mshikaji wake. ALIKIBA amewahi kuulizwa na moja ya kituo cha radio na alijibu about hizi issues za BARAKA DAPRINCE. Sasa anataka usikie ni majibu gani ambayo ALIKIBA aliwahi kujibu alipoulizwa kuhusu huyu kijana BARAKA DAPRINCE. Baada ya kuulizwa kwamba hizi negative comments za BARAKA DAPRINCE kwenye media kwamba hampendi yeye na hamfagilii na wala ALIKIBA sio mkali, kwa upande wake yeye kama King huwa anazipokea vipi? Hivi ndivyo ALIKIBA alivyojibu.
Ananichukia BARAKA DAPRINCE iwe hata 90, sawa eh?
Mhm. Mm. Yeah.
Au 95% mimi sawa kama ananichukia, lakini 100% sijali.
Yeah. Mm. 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 Okay. Wewe una chuki dhidi yake?
Yaani mimi sijali zaidi ya yeye kunichukia.
Mm. Mm.
Yaani yeye ananichukia, mimi sijui kama ananichukia. Alafu hata kama nitakuja kujua pia siwezi kukereka kwa sababu gani hanipendi.
Mm. Mm.
Kwa sababu moyo ndo wake ndo unachagua. Mtu kupenda moyo ndo unapenda.
Mm.
Moyo ndo unachagua.
Haiumbi, lakini kwamba kwa sababu ni mtu ambaye mna experience, mshakutana, mnajuana kiukweli.
Jamani.
Vido huyu.
Eh?
Yaani wewe unataka niumie mimi BARAKA DAPRINCE akiwa hanipendi?
Vido. Eh.
Nakosa nini mimi kwa wengine?
Mhm.
Namna gani?
Lakini mashabiki wanahisi labda kuna kitu ulimfanyia na ndio maana chuki ikatokea.
Ananichukia BARAKA DAPRINCE iwe hata 90, sawa eh?
Mhm. Mm. Yeah.
Au 95% mimi sawa kama ananichukia, lakini 100% sijali.
Yeah. Mm. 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 Okay. Wewe una chuki dhidi yake?
Yaani mimi sijali zaidi ya yeye kunichukia.
Mm. Mm.
Yaani yeye ananichukia, mimi sijui kama ananichukia. Alafu hata kama nitakuja kujua pia siwezi kukereka kwa sababu gani hanipendi.
Mm. Mm.
Kwa sababu moyo ndo wake ndo unachagua. Mtu kupenda moyo ndo unapenda.
Mm.
Moyo ndo unachagua.
Haiumi, lakini kwamba kwa sababu ni mtu ambaye mna experience, mshakutana, mnajuana kiukweli.
Jamani.
Vido huyu.
Eh?
Yaani wewe unataka niumie mimi Baraka the Prince akiwa anipendi?
Vido. Eh.
Nakosa nini mimi kwa wengine?
Mhm.
Namna gani?
Lakini mashabiki wanahisi labda kuna kitu ulimfanyia na ndio maana chuki ikatokea.
Hayo ndio yaliyokuwa majibu ya ALIKIBA baada ya kuulizwa about situation iliyopo kati yake na BARAKA DAPRINCE, na Baraka kuwa akidai kwenye media interviews mbalimbali na hata kwenye posti zake za Instagram kwamba hampendi ALIKIBA na wala hamfagilii. Sasa ALIKIBA amekujibu kwamba BARAKA DAPRINCE kutokumpenda yeye wala hajali na haimuumi na wala haiwezi kumsumbua kwa sababu kuna wengi ambao wanampenda nje ya kupendwa na BARAKA DAPRINCE. Kwa hiyo kama chuki ni chuki yake yeye, wala hamchukii na hana shida naye. Kwa hiyo BARAKA DAPRINCE ndo ambaye yeye ana matatizo na King na ndo ambaye ana chuki dhidi ya King Kiba. Kwa nadhani mwenyewe umeyasikia majibu ya ALIKIBA. So tunasubiri tuendelee kuona kwa upande wa BARAKA DAPRINCE itakuwaje, kwa sababu kila akiamka anaibuka na lingine. Jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ilikuwa ni juzi, ambaye alidai kwamba kuna medias na waandishi wa habari ambao wapo kwenye mgongo wa ALIKIBA wanatumika ili kumrudisha nyuma, kumchafua na kuhakikisha kwamba mambo yake hayaendi, ambapo yeye kwa mujibu alichokiandika BARAKA DAPRINCE alimaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatumwa na ALIKIBA ili kuweza kumzuia BARAKA DAPRINCE asiendelee kushine, ili kuweza kutibua mipango yote ya BARAKA DAPRINCE, na alitoa ahadi ya kwamba atawataja hadi majina, lakini cha ajabu tarehe 29 ilipofika, ambapo ndio ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ALIKIBA, BARAKA DAPRINCE hakutokea live, isipokuwa tena siku ya jana tarehe 30 ndo alitokea sasa tena Instagram na kudai kwamba alikuwa na mapumziko mafupi na yeye ni Mr. Kero nao amerudi na amesikia kwamba mjini palikuwepo na birthday ya mmoja wa waganga wa kienyeji. Sasa hilo limekuwa likiibua maswali ya wengi mitandaoni, watu wakijiuliza BARAKA DAPRINCE ana shida gani, kuna nini haswa na ALIKIBA? Nahisi katika swali la mwisho lilosikia kwenye hii audio ya ALIKIBA, mwandishi wa habari alikuwa akimuuliza Ali kwamba vipi, kuna kipi kilitokea, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba labda kuna ubaya ulimtendea BARAKA DAPRINCE ambao ndo umemfanya BARAKA DAPRINCE kuwa na chuki dhidi yako, lakini ALIKIBA alijibu kwamba hana ubaya wowote alomtendea BARAKA DAPRINCE. Na hata hivyo Baraka katika kuzungumza kwake mpaka leo hii hakuna kosa lotaja direct la kwamba ndo kosa lotendewa na ALIKIBA, isipokuwa moja ya sababu aliyoitaja BARAKA DAPRINCE ni ile ya kwamba alienda kucomment kwenye page ya DIAMOND PLATNUMZ baada ya Diamond kumpost na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday. Sababu ambayo walio wengi mitandaoni wanaikataa, wanaipinga na kudai kwamba BARAKA DAPRINCE ana ila lake tu, lakini sio kwamba hiyo ndio sababu ya kuchukiana yeye na ALIKIBA. Lakini wengine wanadai kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea na kuna jambo ambalo BARAKA DAPRINCE analo hajazungumza bado. Kama kuna kukoseana, basi makosa ambayo alikosewa na ALIKIBA hajayaweka wazi. Lakini pia majibu ambayo uliyasikia kwenye video hii ALIKIBA akijibu sio ya jana wala leo, sio interview sasa hivi, ni interview ambayo ina muda mrefu. ALIKIBA alifanya miaka kadhaa iliyopita huko nyuma na aliwahi kujibu hivyo alipoulizwa about BARAKA DAPRINCE. Nikuombe niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment kwa kuniambia umeonaje majibu ya ALIKIBA, lakini pia nikuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.